Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa niaba ya familia hii ya Biblia tunayosoma, kwa ajili ya walimu wetu wote pia. Mungu azidi kuwaongoza na Roho Mtakatifu wahubiri ipasavyo. Nasi pia Mungu aziangazie akili zetu tufahamu neno lake, na Mungu atujalie tuwe na unyenyekevu chini ya walimu wetu wote ambao ametupa. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina. Karibu tena leo utangulizi wa kitabu cha Zakaria. Kama kawaida mimi naendelea kukeep notes zangu, na yoyote ambaye atafaidika kama mimi nilivyofaidika kupitia mwalimu wetu, basi karibu sana. Utangulizi kitabu cha Zekaria. Zakaria maana yake God who remembers, Mungu akumbukaye. Alikuwa kuhani toka familia ya Ido. Alitabiri sambamba na Hagai. Hawa walitabiri baada ya uhamisho wa Babeli. Kipindi Israeli walikuwa wamejifunza na lugha ya Mungu ilikuwa ya kuatia moyo kutokana na maumivu walioyapata. Zakaria na Hagai wamepishana mwezi mmoja tu, ndio maana ukisoma Hagai alitabiri mwaka wa 6 mwezi wa 2, Zakaria mwezi wa 8 mwaka wa 6. Nabii zao zinafanana sana. Kwa nini Mungu ainue manabii wawili kwa kipindi? Hapa nimesema mwezi wa 8 mwaka wa 6. Okay, niko sahihi. Kwa nini Mungu ainue manabii wawili kwa kipindi kinachofanana? Hagai na Zakaria walikuwa na utofauti wa aina ya unabii. Mfano, Hagai uandishi wake ni prose. Mungu anawasilisha mawazo yake. Yaani uandishi wa Hagai ni wa prose, maana yake Mungu anawasilisha mawazo yake. Halafu Zakaria sehemu kubwa ni mashairi, Mungu anaelezea hisia zake. Manabii wote wameandika kwa mfumo wa mashairi kwa sababu kuimba na kutabiri huenda pamoja. Kila nabii ni mwimbaji, ila sio kila mwimbaji ni nabii. Narudia. Na mwalimu amewahi kusisitiza sana hapa, amesema kila nabii ni mwimbaji, ila sio kila mwimbaji ni nabii. Hagai alitabiri miezi 3 tu. Zakaria alitabiri miaka 3 kuanzia alipoishia Hagai. Na walipishana, akianza Zakaria anafuata Hagai, akianza Hagai anafuata Zakaria, kila baada ya mwezi mmoja mmoja. Message kubwa, sura ya 8 mstari wa 9 mpaka 15. Na wenye neema ya Kiingereza someni kwa Kiingereza, inaleta maana nzuri. Wale ambao wanaelewa Kiingereza wasome kwa Kiingereza, mwalimu amesema utaelewa vizuri. Utaona Mungu anasema pamoja na mambo magumu anaachia amani ili watimize malengo, kwa sababu baadaye taifa linaingia kipindi kingine. Na ukiona neno siku ya Bwana haimaanishi siku moja maalum, inamaanisha wakati wa Bwana. Mfano akisema siku yangu inakuja, maana yake Mungu huwa anagawia watu siku ya kufanya unachotaka. Nitarudia tena. Mfano akisema siku yangu inakuja, maana yake Mungu huwa anagawia watu siku ya kufanya wanachotaka. Lakini jua kuwa moja ya maamuzi yako umkumbuke Mungu, la sivyo usije ukamlaumu ukifika wakati wake. Naye Mungu atafanya anachotaka siku yake ikifika. Kwa kuwa ni mwenye rehema, huwa anawaonya watu mara nyingi kuwa siku yake inakuja hata kama watafanya wanachotaka. Na ili kuepuka madhara, basi mshirikishe Mungu katika siku zako. Kwenye Biblia kuna Zakaria zaidi ya 29. Lakini huyu anaingia kundi la kina Daniel, Ezekiel na Yohana. Hawa unabii wao unaitwa apocalyptic prophecy, unabii wa picha, mwalimu anaita unabii wa television, zenye maana na mafumbo. Unahusisha malaika pia kuelekeza na kufafanua baadhi ya mafumbo na picha. Huwa za short na long distance. Zakaria ni mojawapo ya kitabu kigumu mpaka utulie na usome uelewe nini ambacho kilikuwepo nyuma na mazingira yaliyokuwepo. Kumbuka ile historical background ya kipindi cha Zerubabeli kwenye utangulizi wa kitabu cha Hagai. Ndiyo hiyo hiyo iko kwa Zakaria. Msisitizo wa hapa, Mungu anaachilia mlango wa amani kwa kipindi fulani kupisha ujenzi wa hekalu na taifa. Ndiyo message kubwa. Na hapa anaonyesha hatima ya muda mfupi na muda mrefu, ili wanapojenga wajue kilichopo na kinachofuata, waimarishwe na wamjue Mungu yuko pamoja na wajue Mungu yuko pamoja nao. Kitabu kinagawanyika kwenye maeneo makuu mawili. La kwanza, short distance, sura ya kwanza mpaka ya 8. Mungu anadili na tatizo lililokuwepo wakati ule, na hayo matatizo yako kwenye fikra, mazingira, ndani ya mioyo jirani zao na nchi zinazowazunguka. Sehemu ya pili, long distance, sura ya 9 mpaka ya 14. Sehemu ya kwanza iko kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza na sura ya 6. Mungu anaanza kwa kuwakemea wasiasi. Mungu anaanza kwanza kuwakemea wasiasi. Anawakumbusha juu ya babu zao waliopuuza sauti ya Mungu walipoonywa na manabii, na hao manabii hawapo wala baba zao hawapo, lakini maneno ya Mungu bado yapo. Sehemu ya pili, wanatiwa moyo na Mungu kwa kuwa waliporudi walikuwa chini ya koloni. Mungu aliwauliza swali, je, Mungu aliulizwa swali, je, ulitukasirikia kabisa taifa lako? Mungu akawaambia, nilikasirika kidogo na nina hasira juu ya mataifa yaliyowaonea. Niliwatuma kuwaadhibu, lakini wao waliyahimiza mateso makubwa tofauti na nilivyokusudia. Na hapo Mungu akaapa, hata waache salama, atawaadhibu hayo mataifa. Ili jambo litimie, Mungu akaanza kumuonyesha Zakaria kuanzia tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka wa pili wa Dario. Akaonyeshwa picha karibu 8 za kinabii. Ili kuelewa hizi picha, Mungu alikuwa akizungumza jambo maalum kwa kitu maalum. Mungu anazungumza mpango wake juu ya hekalu wanalolijenga. Mpango wa kwanza, Mungu anataka kuleta amani ili ujenzi ufanyike. Mungu akamwonyesha Zakaria farasi tofauti tofauti wakiwa wametumwa duniani na wakarudi kwa Mungu kutoa ripoti. Na kama farasi ni kama farasi ni kama waandishi wa habari wanaoripoti matukio duniani. Hawa walithibitisha kuwa amani imetawala. Hawa farasi ndio waliruhusu Koreshi Benevolent King ambaye aliruhusu taifa lirejee na kuwa taifa aingie madarakani. Sera yake ilikuwa ni amani, na hivyo Mungu akakonfirm kuwa amani iko imeletwa na Mungu. Lengo ni kuwa wajenge hekalu. Picha ya pili, Zekaria akaona watu wanne, pembe nne na wafua chuma wanne, na akauliza nini maana yake. Tafsiri ya Biblia, pembe ni tawala. Mungu aliwaonyesha akizikata kuziangusha falme hizo. Hizo zilikuwa super power nne, na mojawapo Babeli ilikuwa Babeli na ilikuwa imeanguka. Pembe hizo ni Babylon, Greece, Medo-Persia na Roman. Mungu akazungumza juu ya mji wanaoishi. Akamwonyesha Zakaria mtu anayepima ulionyeshwa Yerusalemu utajengwa na kuwa mdogo sana, lakini wasivunjike moyo kwa udogo huo, lakini utakaliwa na watu na Mungu mwenyewe atawapa ulinzi kwa sababu ukuta wake hautatosha kuwa ulinzi. Na huu unabii unaungana na unabii wa Yeremia walioona kitu kile kile, waliona kitu kile kile. Tatu, Mungu anaongea juu ya viongozi wao Zerubabeli na Joshua. Mungu anaanza kuzungumza na Joshua kwanza. Anamuona Joshua amevaa nguo chafu. Anamuona shetani anamkataa Joshua, hafai kuwa kiongozi kwa sababu ni mchafu. Hahitaji dhambi, lakini yawezekana wakiwa uhamishoni alikuwa mtu mwenye uovu. Lakini Mungu aliporuhusu warejee, walirejea kwa sababu ya kiroho na sio sababu zao binafsi. Na kuna wakati mambo ya kiroho mtu anaweza kuwa mchafu kabisa, lakini akihimizika moyoni kutii na kufuata sauti ya Mungu na kujiunga. Shetani kwa sababu alijua wanaenda kuanzisha ibada kutimiza mapenzi ya Mungu. Na kwa kuwa shetani ni mshtaki, ikabidi amshtaki Joshua hafai, na shetani alikuwa sahihi. Mungu akaingilia kati, akamtakasa Joshua sio kwa sababu anastahili, ni kwa sababu ya rehema. Kauli ya Mungu kwa shetani, Joshua ni kama kijinga cha moto kilichookolewa motoni. Joshua kuambatana na wenzake kuja Yerusalemu kujenga hekalu ni kama aliokoa maisha yake katika kijinga cha moto kilichokuwa karibu kuteketea motoni. Hii ndiyo sababu ya Mungu kumtakasa. Nizungumze kidogo juu ya shetani. Shetani Agano la Kale ametajwa mara chache sana. Pamoja na kwamba alikuwa na nguvu sana Agano la Kale kwa sababu Yesu alikuwa hajaja bado. Na anaonekana hakujihusisha sana na watu kwa sababu alijua watu wote wako chini yake. Msalaba peke yake umeharibu na kupunguza nguvu za shetani. Vitu vingi watu walipokosea haikuwa shetani zaidi, bali wao wenyewe walisababisha. Na Mungu alisema hapa, aliongezea kwamba Daudi alivyotenda kosa la kuzini na Bathsheba, Ilikuwa ni tamaa zake Daudi, sio shetani. Ila Daudi aliposhawishiwa na shetani, ila shetani alimshawishi Daudi kuhesabu watu. Ile ndio ilikuwa kosa la shetani. Shetani ndio alikuwa amejaribu, lakini jaribu la kulala na yule mwanamke ilikuwa ye mwenyewe Daudi, udhaifu wake na tamaa zake. Kwenye Agano la Kale lote shetani ameanza kutajwa kwenye Mwanzo sura ya 3, sehemu ya 2 kitabu cha Ayubu, 3 kwenye Mambo ya Nyakati, na 4 shetani anatajwa kitabu cha Zekaria. Picha muhimu sana tunaipata shetani akitushtaki kwa Mungu kwa makosa tuliyoyafanya na kwa uhalisia kabisa, na tukisamehewa ni rehema tu za Mungu. Mimi nitarudia hapa kwa sababu shetani ametajwa mara 4 tu kwenye kitabu cha Agano la Kale, mara chache sana. Hata kwenye kitabu cha Agano Jipya mwalimu alisema ametajwa mara chache sana. Na sasa aliwahi kusema kwamba kwa nini sisi huwa kwenye maombi tunamtajataja sana shetani? Kama Biblia Mungu hajamtajataja shetani, kwa nini sisi tunamtajataja shetani sana badala ya kumtaja Mungu? Kuna kitu cha kujifunza, nami nimejifunza hapa. Midomo yetu izidi kumtaja Mungu zaidi kuliko kumtaja shetani ambaye hana nguvu juu ya Mungu. Okay, nitaendelea. Picha muhimu sana tunaipata shetani akitushtaki kwa Mungu kwa makosa tuliyoyafanya na kwa uhalali kabisa, na tukisamehewa ni rehema tu za Mungu. Shetani huwa anatushtaki kwa uhalali kabisa, hasemi uongo kwa Mungu. Na hili tendo la Joshua kusamehewa linatupa picha ya nini Mungu ameplani kipindi cha Agano Jipya. Damu ya Yesu itakuwa ikitunenea mema na kututakasa tunapokuwa tukishtakiwa na shetani na kuhesabiwa haki. Hapa ndipo Mungu aliahidi yeye atauondoa uovu wote wa Israeli ili tusiendelee kuhukumiwa na kushtakiwa kwa dhambi zetu. Yawezekana hata watu waliohudumiwa na Joshua walijua dhambi ya Joshua, kwa sababu kama Mungu akiamua kuwasilisha tukio hili kupitia Zakaria, maana yake ameonyeshwa na Mungu dhambi ya Joshua imeondolewa. Hii ilisaidia Joshua ahudumu na watu wasiwe na mtazamo kuwa Joshua ana dhambi, ni ana dhambi ili waweze kumpokea. Mwalimu alisema hapa kwamba kama watu watajua una dhambi, una madhaifu, kwa hiyo hata kama utaposimama pale madhabahuni kufundisha watu watakuwa hawapokei. Kwa hiyo Mungu alimuondolea dhambi hii mbele yao ili wajue, ili atakaposimama kuwahudumu wapokee kile ambacho Mungu amemtuma. Sikuandika kwa sababu ilikuwa ni voice ndefu sana. Nitaongezea tu ninavyokumbuka. Nitarudia tena, hii ilisaidia Joshua ahudumu na watu wasiwe na mtazamo kuwa Joshua ni ana dhambi ili waweze kupokea anachowapa toka kwa Mungu. Na hapo Joshua akabadilishiwa mavazi, akapewa mavazi safi. Maono mengine, kinara cha taa kinatiririsha mafuta na taa hazizimiki. Na akaona mzeituni miwili ikisimama mbele ya Mungu. Kinara cha taa ni kazi ya Roho Mtakatifu ikiwa juu ya hao viongozi. Hapa Mungu aliwaonyesha watu kuwa hawa viongozi hawajajichagua, wamepakwa mafuta na Mungu. Na hao ni kama vinara vya taa, na Mungu ndiye mtoa mafuta ya kutendea kazi. Mizeituni miwili ilionyesha Zerubabeli na Joshua hufanya kazi pamoja. Mungu anaongea kitu kuhusu Zerubabeli. Zerubabeli anatoka ukoo wa Daudi, maana yake kama Israeli isingekuwa koloni, Zerubabeli alipaswa kuwa mfalme. Lakini nchi haiwezi kuwa na wafalme wawili kwa sababu Koreshi alikuwa anatawala. Akateuliwa kuwa liwali. Joshua akawa kuhani mkuu. Na wakati huo Mungu alikuwa ana mpango wa kuanzisha taifa lenye kiongozi mmoja mwenye sifa zifuatazo: mfalme, nabii na kuhani. Taifa la Israeli imewahi kuwa na watu wenye kofia mbili tu, na Yesu ndiyo mwenye sifa hizi tatu. Mfano, Joshua alikuwa kuhani na nabii, akakosa sifa ya kuwa mfalme. Hivyo Mungu alipozungumza juu ya Zerubabeli alikuwa anazungumza juu ya mtu anayemuona kupitia ukoo wa kifalme ambaye ni Yesu. Kuna maneno ameambiwa Zerubabeli lakini sio yake, ni ya Yesu. Mfano, ujenzi ulipokamilika ulihitaji jiwe la kufunikia pale juu, na hilo jiwe ni zito sana, linatakiwa libebwe na winchi. Lakini inasemekana ujenzi ulipokamilika Zerubabeli alijaa Roho Mtakatifu na kulipandisha juu pasipo mawinchi. Lakini alipofanya hivyo alishatanguliwa na unabii wa Yeremia, siku sio kwa nguvu wala jeshi, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Zerubabeli alifanikisha mambo yote. Huu mstari kwenye Short Distance Prophet imetimia. Lakini pia Mungu alikuwa anamzungumzia Yesu anayemuona kwenye viuno vya Zerubabeli kuwa atatimiza mpango wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na sio kwa nguvu wala jeshi.
Jambo lingine linalowahusu hawa viongozi wawili ambao Zakaria alilifanya, hiki kitabu tunatakiwa tukiite Transitional Leadership Period. Kwa nini? Kwa sababu taifa la Israeli miaka 2000 toka limeanza na Ibrahimu mpaka kipindi cha Yesu limegawanyika katika vipindi vinne vyenye miaka mitano, miaka mitano 500. Ibrahimu hadi Yusufu kipindi cha mababa, Musa mpaka Samuel kipindi cha waamuzi, Sauli mpaka Yekonia kipindi cha wafalme. Kina Zerubabeli wanatakiwa kufanya transition. Zekaria anasimamia mchakato kwa kuwa yeye ni kuhani, kuruhusu kipindi kipya cha makuhani, wafalme waliooperate sambamba na manabii. Mungu anasisitiza ofisi ya kinabii. Ukisikia mara nyingi anaongea unabii wa Agano la Kale, haufanani na wa Agano Jipya. Zakaria alifanya kazi kubwa kuwa kipindi cha wafalme manabii kinakoma. Sasa Mungu anaanzisha kipindi cha makuhani kwa miaka 5 kumleta Yesu, kinaitwa priesthood period, na msimamizi anayeleta hili ni Zakaria. Ndiyo maana Mungu alimsamehe na kumtakasa Joshua anayekianzisha kipindi hiki. Na hapo mbele kidogo Zekaria anaandaa taji na kumvalisha Joshua, lakini hii ilikuwa Zerubabeli. Hapa Mungu anatuonyesha hiki kipindi cha makuhani kuongezea taifa. Kipindi cha manabii kinaishia kitabu hiki cha Zakaria. Hata Malaki tutamalizia naye tu kwa sababu naye alikuwa kipindi hiki. Hatutakuwa na manabii tena baada ya hapa. Ukitaka kuelewa soma Zakaria sura ya 13. Kuna jambo Mungu atakuja kuwafanyia manabii wanaojiita manabii kwenye kipindi ambacho sio sahihi, na Zakaria ametabiri hilo. Na kumbuka sura ya 13 iko long distance. Kuna jambo litawakuta hawa ndugu zetu manabii. Zakaria alifanya kazi kubwa kuhakikisha kipindi kinapita kama Mungu alivyoagiza. Jambo la nne, hatima ya watu. Hapa Zakaria akaona maono makubwa matatu. Kwanza, gombo linaloperuka, kimeandikwa laana nje na ndani, likiangukia nyumba za wezi. Maana yake ujenzi ulipoendelea watu waliiba vitu vya ujenzi na kujengea kwao. Pia Mungu anashughulika na dhambi hii. Maono ya mwanamke ndani ya kikapu. Maana yake dhambi yao toka Israeli Mungu ameiondoa. Haleluya. Hapa tunaona rehema ya Mungu. Watu hawa walipokuja kuanzisha taifa wengi walikuwa na dhambi. Mungu asingeweza kuridhia hili hekalu. Mungu akamwonyesha Zakaria kuwa mlivyotoka Babeli mlikuwa na dhambi za Babeli na kila kitu. Tatu, aliona farasi wanne, mwekundu maana yake vita, kijivu maana yake town, mweusi maana yake njaa, mweupe maana yake amani. Lengo lake awatie moyo wajenge haraka. Kwa nyakati mbaya zilizokuja wakutwe kama nyakati mbaya kwa nyakati mbaya zitakazokuja wakutwe kwenye nyumba zao ambazo Mungu atawalinda. Nyakati mbaya zikija ziwakute madhabahuni, mahali pa kukimbilia ndiyo usalama. Sehemu ya 3 sura ya 1. Zakaria anaagizwa kutengeneza taji amvalishe kuhani Joshua. Kuanzia hapo sura ya 6 Israeli haitakuwa na mfalme tena mpaka atakapokuja mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Awamu ya kwanza haitakuja by might au by power, ni by the Holy Spirit. Na hii itatimia Yesu atakapokuja. Na hii ilitimia Yesu alipokuja, alikuwa amepanda mwanapunda. Hili tukio alitabiri huyu Zekaria. Alitabiri Yesu akiingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda, lakini Ufunuo wa Yohana anamtabiri Yesu akirudi akiwa amepanda farasi. Hapa ni by might, by power na Holy Spirit. Kipindi hiki ni cha priesthood ambacho Yesu alizaliwa. Yesu alipokuwa amekuja ku extend priesthood system, kipindi hiki cha kanisa ni priesthood iliyokuwa extended kwa kila aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anafanya kuhani kwa kumwamini, unafanyika kuhani kwa kumwamini Yesu. Yesu akiwa kuhani mkuu, madhabahu inahama kutoka duniani ikihamia mbinguni. Lakini sisi pia tukiwa na Yesu, madhabahu inahamia ndani yetu. Hatuhitaji kwenda Yerusalemu, mlimani, masaa fulani ya kuomba, location maalum popote, ni kambi. Tunaabudu katika roho na kweli.
Kila mwamini anakuwa na roho ya unabii ndani yake. Sisi sote ni manabii na makuhani kwa namna ya rohoni, by Holy Spirit tumepewa. Tunachaguana kuwa viongozi, wachungaji. Tunachaguana kuwa viongozi, wachungaji. Haimaanishi wao ndio makuhani na hatujivui ukuhani, ila tunateua ili kusimamia na kwenda kwa utaratibu. Na popote ulipo unatakiwa kuheshimu viongozi. Maagizo yasiyokiuka amri ya Mungu tunayafuata. Yesu ameanzisha ukuhani ndani yetu, tunaenda nao mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Sura ya 7 na ya 8 ina jambo la tatu. Alitabiri mwaka wa 4 wa Dario, na hii miezi ya Kiyahudi. Ukiona amesema mwezi wa 4, sisi kwetu tunaongeza miezi mitatu mbele kwa kalenda ya Gregory. Tunaachana miezi mitatu mbele. Unabii wa sura ya 1 mpaka 6. Unabii wa sura ya 1 mpaka 6 ulitimia vizuri. Walifanikiwa na wakafanikiwa kujenga mji mwingine wa Betheli. Hapa walivyotoka Babeli walikuja na nitarudia. Sasa walivyotoka Babeli walikuja na kasumba moja. Waliendelea kufunga walipokuwa Babeli miaka 70 yote. Walikuwa wanafunga kumlilia Mungu kwa sababu ya adhabu waliopewa. Na mwisho wa siku wakatengeneza kama tabia ya kufunga wakati wote. Wakaanzisha baadhi ya sikukuu chache walizosherehekea wakiwa Babeli, sikukuu ambazo hazikuhitaji kuhani awepo wala hekalu wala utaratibu wa ibada kuwepo. Zingine walijitengenezea, mfano ile ya Mordekai na Esther walivyonusurika kuuawa. Ilizaliwa kule. Sasa walirudi na wakaamua kukaa Betheli. Wakaanza kujihoji ikiwa kama waendelee kufunga au la, kwa sababu wamesharudi Babeli. Wakaja kumuuliza Mungu, wakaja kuuliza na Mungu akawaona kabla ya wao kuongea na Zerubabeli na Joshua. Mungu akamtuma Zekaria aongee nao. Akamwambia wanafunga kwa ajili yao, sio kwa ajili ya Mungu. Na hapa Zakaria anamkopi Isaya sura ya 58, namna ya mfungo huu sio aliochagua Mungu. Na Zakaria anawaelekeza namna gani wanapaswa kufunga na kusherehekea sikukuu. Hapa kuna fundisho zuri sana kwetu. Kuelewa sura ya 7 na ya 8, unatakiwa kusoma sura ya 58 kujifunza mfungo wenye matokeo ya Mungu na Mungu akajibu maombi. Kipande cha pili cha kitabu cha Zekaria, Long Distance. Nabii zitakazokuja. Kwa mfano sura ya 9 mpaka ya 11, nabii alizitabiri vipande vipande. Huu nabii unaweza kuelewa kama umesoma vizuri Agano Jipya na umegundua mambo kadhaa na kadhaa yaliyotumia tayari. Mfano sura ya 9, sura ya 9 mstari wa 1 mpaka 4. Jinsi gani Mungu atawaadhibu maadui? Huwezi kujua mpaka utusome Agano Jipya. Sura ya 9 mstari wa 5 na kuendelea, utabiri juu ya mfalme wa amani. Pia anatabiri the mighty power, the mighty God, sorry. Pia anatabiri the mighty God, Mungu atakavyotenda juu ya taifa la Israeli kwa mkono wa nguvu na hodari na kuwaletea maisha na ushindi tena. Sura ya 10 anatabiri jinsi atakavyowakusanya na kuwarejesha Israeli. Sura ya 11 anatabiri jinsi Mungu atakavyofanya mataifa kuwa jangwa. Hapa ndiyo kipindi cha dhiki kuu. Theluthi mbili ya dunia itaangamizwa. Pia unabii juu ya mchungaji mpumbavu. Ukisoma vizuri utagundua ni Yuda Iskarioti, lakini ukisoma tena kwa utulivu utagundua ni mpinga Kristo. Kwa nini anaitwa mchungaji mpumbavu? Biblia inaonyesha shetani hajawahi kumwingia mtu ndani, ila kuna watu wawili tu shetani atakuja kuwaingia ndani. Kama sisi tunavyosema Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, na ndivyo itakavyokuwa kwa binadamu wawili wataingiwa ndani yao mzima mzima. Yaani itakuwa kwa binadamu wawili kwa kuingiwa na shetani ndani mzima mzima. Mtu wa kwanza alikuwa Yuda Iskarioti, wa pili ni mpinga Kristo, ndiye mchungaji mpumbavu. Na pia anamtaja mchungaji mwema Yesu Kristo ambaye akipigwa kondoo watatawanyika. Lakini mchungaji mbaya inaonyesha atamuuza. Hii story inaambatana na ile vile vipande 30 vya fedha ambavyo mchungaji mpumbavu atamuuza, ndipo mchungaji mwema atakapopigwa na kondoo watatawanyika. Na huu wote unahusu kulirudisha upya kwa taifa la Israeli, lakini kabla ya kulirudisha haya matukio yatakuwa yameambatana na huko kurejeshwa mwishoni, na huko kurejeshwa mwishoni. Sura ya 12 mpaka 14, Mungu akishughulika na international zaidi.
Hapa kuna nabii mbili, kuna nabii nyingi sana. Sura ya 12, namna mataifa yatavamia Yerusalemu wakati wa vita ya Armageddon, na shambulio la mwisho shetani litakuwa Yerusalemu, la mpinga Kristo Yerusalemu, la mataifa pia litakuwa Yerusalemu. Pia anatabiri juu ya maombolezo makuu watakayoomboleza Israeli, ambayo hawajawahi kuombolezwa, kwa sababu watakapomuona yule waliomchoma Israeli mpaka Yesu arudi atakuwa amepigika sana. Hata sasa wanapigika kwa sababu bado wanasumbuliwa na Hezbollah, Hamas. Lakini iko siku watakuja kubaki peke yao kwa sababu shetani atahamasisha dunia nzima kuwachukia. Wakiwa wamepoteza matumaini, ndipo watakapomuona Yesu waliyemchoma. Na ndiyo maana Yesu amebaki na alama za misumari, atakuja kuwaonyesha kwamba alikuwa mfalme wao, alikuja kwao, walio wake hawakumpokea. Watakapokumbuka walivyomkataa, walivyoteseka na dunia yote, kama wangempokea wangekuwa superpower. Israeli wangempokea Yesu, Yesu angekuwa anatawala na sisi wote tungeingizwa kwenye huo utawala. Tungekwepa dhiki kuu na mataifa yote tungekuwa chini ya Yesu, tungepewa neema ya kutusaidia. Kwa sababu Israeli hakufanya tukio hilo, Zakaria anawaona wakiomboleza. Hapa walimwagiwa neema ya kuomba. Kuna watu wanatumia huu mstari, lakini huu mstari utatimia dhiki kuu. Na hapa ni kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwepo. Sura ya 13. Manabii wanaojiita manabii kipindi ambacho sio chao watapewa kipigo na watakataa kuwa wao sio manabii, ni wakulima. Unabii mwingine sura ya 13. Zekaria anaona population ikipungua. Hii ni kipindi cha dhiki kuu. Sura ya 14. Akaona mapigo ya majanga na magonjwa ya mwisho, na mwisho aliona ibada ya dunia nzima kipindi cha Millennium Kingdom. Anasema Wayahudi watageuka kuwa watu maalum sana. Itafika mahali taifa litakutana na Myahudi watashika pindo la vazi na kuambia, nyinyi ndio wenye Mungu, wenye Biblia, tufundisheni na tuelekezeni juu ya Mungu wenu. Itafika kipindi dunia nzima itakuwa na Mungu mmoja, Bwana mmoja, Roho Mtakatifu mmoja. Jaribu piga hesabu, wewe ni Myahudi, halafu Nabii Zakaria anatabiri vitu kama hivi juu ya taifa lako, kuanzia kipindi hicho unachoishi mpaka hatima ya hilo taifa. Ungejisikiaje? Kwa vyovyote ungemuelewa na ungetaka kumuelewa Zakaria. Mimi nakuombea jifanye kwa dakika kadhaa. Mimi nakuomba jifanye kwa dakika kadhaa unaposoma na kusikiliza hii voice, ili uweze kujua ya kwamba Mungu anayo mema si kwa Wayahudi tu, hadi wewe umo ndani ya kitabu cha Zakaria, halafu tukielewe. Usomaji wa kitabu. Siku ya kwanza ni sura ya kwanza mpaka ya 6, siku ya pili sura ya 7 na ya 8, siku ya tatu sura ya 9 mpaka ya 14. Mungu awabariki. Mnisamee kwa voice ndefu, lakini hakuna namna, tumeamua kuyavulia nguo maji, inabidi tuyaoge. Kama mimi nilivyopambana na voice lirefu, nanyi pambaneni na samari, tukutane baadaye. Barikiwa sana. Mungu akubariki pia mwalimu wetu, na akulinde na akutunze, na walimu wetu wote na wachungaji wote. Mungu awalinde, awatunze na kuwatetea. Roho Mtakatifu awaongoze, wazidi kufuata maongozo ya Roho Mtakatifu ili nasi tuzidi kumjua Mungu zaidi. Asante mwalimu kwa ajili ya Mungu. Ubarikiwe pia. Jamani, pambaneni na video ndefu pia. Nami nimeandika kutoka saa 9 mchana mpaka saa usiku saa 2. Huku nikiwa naachia kufanya kazi, kazi inaendelea mpaka nimemaliza. Kama kuna makosa ni ya kibinadamu, ila naamini message kuu umepata. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe sasa na hata milele. Amina. Mungu awabariki.